Fahamu historia ya kundi la Makoma. Leo nimekuletea historia safi sana ya kundi la Makoma. Awali hili lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa likiimba nyimbo za Injili ambapo zilikuwa zikifanya vizuri sana katika masuala ya uimbaji. Kaa na mimi uendelee kufahamu zaidi historia ya kundi la Makoma lililofanya vizuri katika nyimbo za Injili ulimwenguni pamoja na Afrika kwa ujumla. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi naamini utajifunza mambo mengi sana, na leo tuna historia ya kundi la Makoma. Makoma hawa tunataka tujue wenyewe ili kundi lilianzishwa vipi, lilitokea wapi, na sasa hivi wanajishughulisha na nini, na katika mambo yao yote ya muziki, yani music katika nchi ya Kongo, ambapo tunaona walifanya vizuri sana na mziki wao ulienea duniani kote na kujulikana sana na kupata umaarufu mkubwa sana kupitia nyimbo nyingi ambazo wamewahi kuzitoa. Kundi hili lilianzishwa rasmi mwaka 1993, lakini kundi hili lilikuwa likiimba mziki wa Injili, yani lilikuwa likiimba nyimbo za Injili. Lakini tunaangalia kundi hili la Makoma lilipiga muziki R&B. Bendi hii ilianzishwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini tunaangalia baadaye bendi hii ya Makoma walihamia nchini Uholanzi na kuendeleza kazi yao ya uimbaji na kazi yao ya kueneza Injili, yani nyimbo za dini. Kundi hili bana lilijulikana sana ulimwenguni kote pamoja na Afrika kwa ujumla kutokana na utashi wao ambao walikuwa wakiufanya katika masuala ya uimbaji. Kundi hili liliundwa kwa ajili ya kutumia liliundwa likiwa na maana au likiwa na madhumuni ya kutumia sanaa kwa kueneza Injili na kutangaza amani katika nchi ya Kongo iliyokuwa ikisumbuliwa na swala la amani na maridhiano nchini kwao. Kwa hivyo tunaangalia kwamba lilianzishwa kundi hili kwa ajili ya kutangaza amani, kueneza Injili, lakini pia kuleta maridhiano katika nchi yao ya Kongo, ambapo tunaona kipindi hicho nchi hiyo ilikuwa ina machafuko sana, machafuko ya kisiasa na kutokuelewana baina ya wenyewe kwa wenyewe. Lakini tunaangalia kundi hili la Makoma bwana, liliundwa na ndugu sita ambao mmojawapo alikuwa ni Nathalia Makoma, kuna Anie Makoma, kuna Pengani Makoma na kuna Tuntara Makoma, lakini pia kulikuwa kuna Nduna Makoma pamoja na Martin Makoma. Hawa ni miongoni mwa watu au ndugu walioanzisha kundi hili la Makoma. Miaka ya 2000 nyimbo za Makoma zilitikisa sana ulimwengu, hasa kwa mashabiki wa nyimbo za Injili. Lakini tunaangalia Makoma hawa waliweza kurekodi nyimbo ambazo ziliwapeleka katika mafanikio makubwa sana, ambapo tunaona albamu yao ya kwanza iliitwa Nzambe na Bomoi, albamu iliyofanya vizuri sana na yenye maana, yani Nzambe na Bomoi ilikuwa ina maana ya kwamba Yesu kwa uzima. Ilitolewa mwaka 2000 ikiwa na nyimbo nyingi kadhaa. Mfano ambazo za nyimbo hizo ambazo zilikuwa katika albamu ya Nzambe na Bomoi ilikuwa ni pamoja na nyimbo ya Napesi, nyimbo ya Butu na Moyo, nyimbo ya Mwinda, kuna Moto Oyo na Natamboli. Nyimbo hizi zilifanya vizuri sana ulimwenguni na watu walizipenda kutokana na staili ya muziki waliokuwa wakitumia. Aise bwana, ukizungumzia kundi la Makoma bwana, walifanya kazi kubwa sana katika kueneza Injili na kutumia muziki wao, na muziki wao uliwatambulisha duniani kote kutokana na kwamba na sauti zao walizokuwa wakiimba wakifuatilizana mmoja baada ya mwingine. Yaani ukizungumzia kundi la Makoma, hata baba yako, babu yako na watu wengine wote ambao kwa kipindi hicho walizisikiliza hizo nyimbo watakwambia jinsi gani nyimbo hizi zilizokuwa zikigusa mioyo ya watu ulimwenguni na bara la Afrika kwa ujumla. Lakini albamu hii ndiyo iliwapa umaarufu mkubwa sana ulimwenguni na kuleta mafanikio makubwa sana kwao, albamu iliyokuwa inaitwa Nzambe na Bomoi. Lakini kwa sasa kundi hili la Makoma lipo kimya sana na hatujajua kwamba limevunjika au la, lakini tutaendelea kukupa taarifa zote kuhusiana na kundi hili Katika episode nyingine ambayo tutaenda kuwazungumzia hawa Makoma. Aisee, Makoma bana wamefanya mambo makubwa sana na wanaingia katika historia ya kukumbukwa kwa sababu ya nyimbo zao ambazo zilifanya vizuri na watu kuzipenda sana. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vingine, nitakuletea historia mbalimbali zenye kusisimua na zenye kufundisha. Hii ni Bigambo TV. Unapotembelea chaneli yetu usahau kusubscribe, kulike pamoja na kutoa comment, lakini hapo tutakuwa tunaenda sawa. Asanteni na niwatakie mchana mwema.